Shetta nilikuwa sijulikani kabisa katika ulimwengu wa muziki, sio? Kwa sababu tangia nianze kuimba mpaka sasa hivi ni miaka 10 tu. Kwa hiyo ile minne sijui hata nilikuwa nafanya nini. Hongera sana na kupenda sana baba. Baadaye tuko kwenye
Ni show kubwa kwa sababu obviously Watanzania wote wamekuwa wakimiss, wakiwamiss, wameondoka wakituachia Sea ikiwa kwenye masikio yetu. Kwa hiyo 14 years is a very long time. Tunaongelea decade na miaka 4 mingine. Kwa hiyo I'm so sure bado kuna wale wadogo ambao wamekuwa walikuwa hawawezi kuingia kwenye show, lakini sasa hivi wameshakuwa. Unajua 14 years is a period of time, ni umri wa mtu. Kwa hiyo sasa hivi wameweza kufanya show kama hii. I take it as a very very big show, na itakuwa ni kama comeback yao from prison. So yeah.
Legend, tunaita legend Bushoke. Eh bwana brother, ni aje?
E bana, poa kabisa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Brother, tumeona kwamba kuna matamasha mengi yanafanyika actually, lakini ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi wewe mpaka leo hii umekuja usiku wa leo hapa?
Kwa sababu kwanza ile tamasha ni la kwetu, kwa sababu Papii Kocha ni ndugu yetu, ni ndugu yangu, ni mshikaji wangu, mzee wake naye ni mzee wangu, baba yangu. Kwa hiyo na pia ni wanamuziki ambao wametangulia, kwa hiyo na wanaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuwepo mimi hapa kwanza ni kuexperience vile ambavyo wao wanaweza wakafanya. Ni kitu ambacho nilikuwa nataka sana kuona baada ya miaka 14 wanafanya kitu gani, na kama hivyo ambavyo umeona wamefanya show nzuri sana. Ni vigumu sana mtu mwingine yani kupotea kwa muda huu afu akaja akafanya performance kama hivyo, ushanielewa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuona vitu kama hivyo na vitu vingi pia kujifunza, kwa sababu pia kutokata tamaa, kwa sababu kama watu wamekaa muda mrefu wanakuja wanatumbuiza kama hivi, maisha yanaendelea kama kawaida, ni kitu kikubwa nacho.
Tumeona kwamba umeperform baadhi ya nyimbo zako, hujaperform nyimbo nyingi. Je, katika siku ya leo ulikuja kwa ajili ya kuperform special au umefanya tu as a surprise kuwa support kwa wanachokifanya?
No, mimi nimekuja nilikuwa na perform seriously kabisa.
Ni kitu gani ambacho ulikimisi kwa muda mrefu kwa hawa watu kuwa jela, tangu wawe jela? Ni kitu gani ambacho umekimisi kwenye game hii?
Tulikuwa hatujaonana nao siku nyingi sana, kwa hiyo nilikuwa nataka sana kuwaona, hicho ni kitu kikubwa sana.
Okay, na taarifa ya wao kuweza kuachiwa kwa kupitia msamaha wa rais, wewe uliipokeaje ile taarifa ukiwa kama msanii mkongwe?
Kiukweli mimi hicho kitu, kiukweli poa poa, hicho kitu mimi kweli nilifurahi sana na nilimshukuru sana Mheshimiwa Magufuli, na nimeona ni kiongozi ambaye anajali, na kama vile ambavyo amesema, yani unajua ni kitu ambacho cha kujifunza kwamba kwa sababu amesema mtu kama kashatumikia, kaamua kuwasamehe, wameshatumikia na ni watu kweli, watu wanawapenda kama hivi. Hii ni kudhihirisha kwamba watu wanawapenda. Kwa ile taarifa mimi ilinishtua sana, yani sio kawaida, ilinishtua sana.
Watu wanahitaji kumsikia Bushoke kama ilivyokuwa zamani kwamba back to back uachie ngoma. Watu wana hamu sana kusikia kazi zako. Sasa hivi umekuwa kimya kwa muda mrefu. Ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe kuwa kimya sana?
Ni kitu kwa sababu unajua kila kitu kina muda wake na mipango. Kiukweli kabisa sijakuwa kimya kivile, nilikuwa bado natoa ngoma, lakini sijakuwa na management na usimamizi, na pia nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa niko South Africa, lakini kwa sasa hivi nipo, kazi zinatoka kama hivyo, watu wamepata goma la ukae na kuna ngoma zingine zinaendelea.
So sasa hivi tutarajie katika mwaka huu tutamwona Bushoke wa aina gani?
Utamwona Bushoke kama hivi ambavyo nipo, kama sasa hivi imetoka goma la ukae, inafuatia kuna ngoma nyingine, kuna dada nimemshirikisha Alicious, itatoka hivi karibuni, mtapata. Kwa hiyo watu watajaji kutokana na vile ambavyo wanaona wao. Mimi siwezi kuwachagulia jinsi ya kujaji, wenyewe watajaji wenyewe.
Kwa experience yako ya muziki unavyoona sasa hivi trending ya muziki wa Tanzania, je, na ukifananisha na kipindi cha nyuma, tukiacha swala zima la maendeleo ambayo yanapatikana, wasanii wanafanya vitu vikubwa sana, mambo gani ambayo kwa upande wako unaona kabisa kwamba kwenye muziki kwa sasa hivi hayako sawa, maybe kwenu nyinyi wasanii wakongwe au kwa wasanii wa sasa hivi ambao wanachipukia?
Kila kitu kina wakati wake. Mi kitu ambacho naona tu yani nawapongeza kwanza wasanii wote wanaimba vizuri, wanafanya vizuri. Sema mi kitu ambacho nataka niwashauri, labda wajitahidi sana wawe live. Muziki kama hii live watu wanapenda sana. Kwa hiyo wanapopiga wajaribu pia na kupiga kwenye live. Kwa hiyo Ni kitu kizuri na ndo mziki wa kimataifa, kwamba unapofanya live music watu wanaona unapiga vyombo pale, ni kitu kizuri sana kuliko kufanya studio alafu pia kwenye stage pia ukaenda ukatumia CD, inakuwa kidogo sio kitu kizuri. Kwa hiyo wanamuziki ni wengi sana, napenda wafanye hivyo. Wakifanya hivyo muziki utakuwa sana, kwa maana wapiga guitars watapatikana wengi, wapiga kinanda watakuwa wengi, muziki utakuwa ni mkubwa yani kuliko hivi tunavyofanya, unakuwa muziki unakuwa unachagua sana.
Okay, fine. Nashukuru sana brother kuwa na interview na wewe siku ya leo.
Bana, asante sana, nashukuru sana.
Okay, poa, haina noma. Poa poa.